Mkuu wa wilaya ya Micheweni Bi Mgeni Khatib Yahya amewataka waandishi wa habari kuandika habari zenye tija katika jamii. Kauli hiyo ameitoa wakati akifungua mafunzo ya siku mbili kwa waandishi wa habari wa Redio Jamii Micheweni yaliyoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Amesema waandishi wa habari wanatakiwa kujitoa na kujituma katika kuandika habari zitakazoleta tija ili kuona wilaya ya Micheweni inaendelea kuwa na mabadiliko.
Kuweza kuibua yale mazuri ambayo yamo katika wilaya yetu, lakini pia kuweza kuibua yale mabaya na kuweza kuyakataza. Kwa upekee kabisa niendelee kuwashukuruni na nyinyi waandishi wa habari wa redio yetu Jamii kwa kupata fursa hii leo hii ya kupatiwa mafunzo. Yaani niseme tu, meneja ingekuja hapa akatupa kila mtu milioni 5 5, lakini hiki ambacho alichotufanyia kiukweli, unapoambiwa kwamba unapewa mafunzo ni jambo kubwa sana, na hakuna kitu kama elimu. Mimi niendelee kuambia hii fursa ambayo tumeipata basi tuitumieni kwa umakini mkubwa, lakini tuweze kuuliza pale ambapo hatupajui, lakini pia tuweze kushirikiana kwenye kushare idea ili tuweze kupata yale mafanikio na lengo la mradi liweze kufikiwa. Mimi niendelee kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mnaoifanya kupitia meneja wetu wa Redio Jamii. Natambua kwamba mna kazi kubwa ya kuielimisha jamii yetu ya wilaya Micheweni na wale walioko nje ya wilaya yetu ya Micheweni wanafaidika kupitia redio yetu hii, Redio Jamii Micheweni. Niwaambie waandishi wa habari kwamba mafunzo haya ama uwezo huu ambao leo hii tutajengewa, tuuchukueni na tuendelezeni, tuweze kutengeneza vipindi vilivyo bora, lakini vipindi ambavyo vitakuwa na uwiano. Mimi natambua kwamba munaingia maeneo mashehiani kuweza kutengeneza habari, lakini habari tu zile zisijikite kwenye upande mmoja. Lazima habari zile ziwe na uwiano. Na mimi nilikuwa naona hapa kulikuwa kuna waandishi, mfano kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto kubwa ya maji maeneo ya Mnarani, Shehia Makangale. Unakuta wananchi wa kule wanalalamika sana kuhusiana na maji, lakini wakati huo huo wanakwenda kule kuhoji bila ya kuja kwenye wilaya. Kwa hiyo itakuwa ile habari haijakamilika, habari inakuwa inaning'inia hivi. Kwa hiyo ili ikamilike habari ile au iweze kuwa na uwiano baina ya mwenye changamoto, lakini pia na sisi serikali. Lakini si hayo, unakuta habari nyingine zinamhusu jamii, zinamhusu na mkurugenzi, tunashindwa kupata ule uwiano. Kwa hiyo niwaambie mafunzo haya ama utaalamu huu ambao tutapatiwa, basi tuuchukueni, lakini pia tuufanyie kazi. Tukifanya habari zenye uwiano, basi hatupati changamoto. Hatuwezi kuibuliwa maswali. Unamfanya yule mwenye kuisikiliza ile habari ama mwenye kuiangalia habari anapata kujijibu maswali yake. Kuna changamoto ya maji, lakini serikali inasemaje kuhusiana na changamoto ile? Mazingira ni machafu, lakini Wizara ya Afya inasemaje? Lakini na mambo mengine mengi, sio kutengeneza habari ambayo zinajikita upande mmoja. Lakini mimi niendelee kuwashukuru sana kuweza kuwaelimisha jamii zetu. Hapa mimi nakumbuka wakati nakuja kwenye wilaya yetu ya Micheweni, wilaya ilikumbwa na watoto ambao wako nje ya shule, tunaita wale watoto ambao ni watoro. Tulikuwa na idadi kubwa 7609, lakini kupitia redio yetu Jamii kuweza kuielimisha jamii, leo tuko kwenye 5000 na watoto ambao tayari tumewarejesha shuleni.
Nao wakufunzi wa mafunzo hayo wamesema kuwa wamelenga kutoa elimu ambayo itasaidia kuleta mabadiliko katika jamii.
Kingine ni kushukuru sana mkuu wa wilaya kwa kukubali kuja kushiriki nasi na kuzindua mafunzo haya. Nikushukuru Sana. Jana aliposema meneja kwamba tunamwalika mkuu wa wilaya, nilikuwa na hofu kidogo, nikajua kule kwetu kumwalika mkuu wa wilaya sio kazi rahisi, mpaka upeleke barua ufuate milolongo na milolongo mpaka uje kukubaliwe, sio kazi rahisi sana. Lakini wewe umekubali kuja kuzungumza nasi na kuzindua mafunzo haya, tunakushukuru sana. Tunachokifanya sisi hatukuja kufundisha, tumekuja kuwaelewesha tu kila ambacho wanafanya, mahali gani wanafanya vizuri na mahali gani ambako bado kuna legalega, waweze kuendesha na kuongeza, waweze kupandisha hizo vigezo ambavyo tumeviweka. Ambayo tunakuja kukifanya mahali hapa. Kwa tumeshazungumza nao, tumeshawaelewesha kwa neno moja, tutaendelea, tutakuwa kwa siku mbili, leo na kesho. Nafikiri baada ya hapo wenyewe watakuwa wameshajipima kwamba tuongeze nguvu wapi ili tuweze kupandisha vigezo vya ubora.
Machache ambayo